Moja, makofi mengi na vigelegele. Kigoma oye! Sasa hii ndio mikataba ambayo nakwenda kusainiwa. Moja, soko la Mwanga, na mkataba mwingine soko la sawa. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa uikabidhi mikataba hiyo, na moja kwa moja sasa tunaomba tuipeleke kwa wahusika waweze kusaini.
Ni tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 ambapo wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji wameshuhudia tukio la utiaji wa saini wa mikataba miwili ya ujenzi wa masoko mawili, kwa maana soko kuu la Mwanga na soko la samaki katika mwalo wa Katonga, ambapo mgeni rasmi katika tukio hilo alikuwa ni naibu waziri ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Zainab Katimba. Ameelezea kuwa ujenzi huu unategemea kuanza tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 na kukamilika tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 2025, ambapo soko la Mwanga linategemea kukidhi idadi ya zaidi ya wafanyabiashara 4,000 kwa pamoja na zaidi ya wafanyabiashara 2,000 kwa soko la Katonga.
Mkataba wa ujenzi wa soko kuu katika eneo la Mwanga na soko la samaki katika eneo la Katonga ambao pia umesainiwa leo, tumeushuhudia, utagharimu jumla ya shilingi bilioni 16.5. Ndugu wananchi, ni matarajio yetu kuwa miradi hii italeta mabadiliko chanya kwa wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji na wageni mbalimbali watafaidi huduma za mahitaji mbalimbali ya vyakula na mavazi pamoja na mazingira bora ya kibiashara, kwani ni dhahiri kuwa thamani ya maeneo husika itapanda na hivyo kusababisha ongezeko la mapato ya halmashauri zote ndani ya mkoa wa Kigoma. Ndugu zangu wa Kigoma, niwaambie tu katika mradi huu wa soko la Mwanga, hapo awali soko hili lilikuwa linaweza kuwa na wafanyabiashara 1246, lakini baada ya maboresho na ujenzi wa soko jipya hili, soko hili litakuwa lina uwezo wa kubeba wafanyabiashara 4140. Ndugu zangu wa Kigoma, niwaambie baada ya maboresho ya soko hili, soko hili litakuwa lina vizimba 1000. Hapo awali soko hili halikuwa na vizimba, lakini soko hili jipya sasa kubwa la kisasa litakuwa na maduka 3040. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Soko hili litakuwa lina uwezo wa kubeba akina mama lishe 100 na kutakuwa kuna maeneo mahususi kabisa kwa ajili ya kuwawezesha wao kufanya shughuli zao za ujasiriamali. Lakini soko hili litakuwa lina kituo cha polisi. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba maboresho ya soko hili yanaenda kupandisha mapato ya halmashauri kutoka makusanyo ya milioni 450 kwa mwaka mpaka sasa kwenye soko hili jipya la Mwanga serikali itakuwa ina uwezo wa kukusanya jumla ya mapato ya shilingi bilioni 1.42. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini ndugu zangu wananchi, niwaambie katika soko lile la samaki katika mwalo wa Katonga, soko lile lilikuwa lina uwezo wa kubeba wafanyabiashara 270, lakini baada ya uwekezaji huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, soko hili sasa likijengwa na likikamilika litakuwa lina uwezo wa kuwa na wafanyabiashara 2,000, lakini kutakuwa kuna vizimba 300, kutakuwa na maduka 800, kutakuwa kuna vyumba vya kutunza samaki, yani kwa lugha ya kigeni cold rooms 10.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.